Kisasi cha ngono, watoto wa nje ya ndoa. Kisasi cha ngono, watu kulipiziana. Kisasi cha ngono.
Kwanza vipi huyu ndugu amerudi toka siku ile?
Bwana yule dogo tangu alivyoondoka hajarudi mpaka leo.
Unajua dogo ananiumiza sana kichwa. Ananiumiza kichwa juu. Sasa achana naye.
Na mbaya zaidi kaondoka na ile hela ulompa ya mzigo, kaondoka nayo mazima hajarudi. Kwa hiyo
Nikipiga simu hataki kupokea, anakata. Siku ile nimemwamini, ujue hivi vitu nimemwamini kama binadamu. Lakini alichokifanya.
Na nilichokifanya nikatoa hela yangu ya akiba, nikaagiza mzigo mwingine umekuja, ndo naona mambo sio mabaya, tunaendelea naye.
Kwa hiyo kashaniona mimi mjinga muda wote.
Nikimpigia simu anakata, kuna muda anapokea anakuwa haongei. Yaani mpaka sielewi wewe vipi kwanza upande wako umecheki bwana.
Mimi namtafuta kwenye simu yake ananikatia simu.
Ndio hivyo.
Alafu hapo penyewe kuna mambo naona hayako sawa. Kwa hiyo dogo mimi nimemwamini, mwisho wa siku anaona mimi mjinga.
Ndio hivyo basi, kama vile siku ile umemwagiza mzigo, ameondoka na hela. Nimekuja hapa nimekuta mambo hayaeleweki, nikatoa hela yangu ya akiba.
Tuache tuna hayo. Vipi kwanza pilika zingine zinaendaje?
Bwana tupo tunaangalia angalia kwanza hapa dira ya dunia inaendaje.
Poa. Kwa hiyo hela baada ya kuondoka nayo ukaona bora ujiongeze.
Ndio hivyo nimetoa hela yangu yeye mwenyewe. Nimeweka kwenye nani mazingira, nimechukulia mzigo fresh.
Sawa. Hiyo hela yako nitakulipa jioni.
Au sio?
Maana nimetoka hivi. Nitakulipa jioni. Ila huyu mtu, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hii dunia. Yaani usione hii dunia ukasema hii dunia ndogo.
Uko namwagia mafuta.
Mimi nitamtafuta kivyovyote vile, nitampata. Iwe leo iwe kesho, ila nikimshika atajua ajui.
Kumbe amenichoka, ndo maana kaniacha, kapata penzi jipya, amechoka. Akuiona thamani yangu, akuona upendo wangu, kutoka na rafiki zangu.
Ehe, unajipya.
Ndio. Mbona ondoka hata yaani bila kuniaga?
Unachekesha sana. Yaani sijakuelewa unataka nikuachaje, nikuache umekufa au? Umeona? Kwa sababu kama ungekuwa umekufa nilivyokutingisha hivi usingeamka, ila nimekuona ni mzima, kwa hiyo mimi acha nitoke niende kazini. Haya, mada zingine zinaletwa na nini tena?
Maana leo mimi nimeamka najisikia vibaya sana, kichwa kinaniuma Fani.
Nilijua tu. Nilijua tu kwamba upuuzi wako wewe ni kuwaza asubuhi kutaka kuniweka mimi hapa nyumbani. Kichwa kinauma. Mimi bado uniache niende nikatafute huko, wewe unasema kichwa kinauma. Unakula nini hapa? Alafu wewe ndio yule yule mpenda kula kula ovyo kama kile kipanya kile. Wewe bado uniache mimi niende huko. Yaani wewe nahisi unaleta siku hizi umeshaanza kuleta mada ambazo zitasababisha utapashindwa hapa. Mimi nakwambia.
Sawa, lakini mimi najisikia kichwa kinaniuma sana.
Bwana, unapenda kujidekeza sana, mimi nilishakwambia haya maisha sio ya kujidekeza. Huu mwaka huu sio wa kujidekeza sasa hivi. Kitu tu kidogo kichwa kinauma sijui nini. Wewe unaona mimi nachimba hela ndani hapa. Sasa kichwa kinauma mimi nikifanya nini? Hebu kausha kwanza, acha niende kwanza nikatafute.
Lakini mimi nitamwambia nani? Lakini ni mume wangu, lakini Fani.
Alafu sikia nikwambie. Wewe si unasema kichwa kinauma?
Ndio.
Una uhakika kabisa? Chukua 200 hii hapa. Kachukue panado unywe. Meza. Kama kutakuwa kuna mambo mengine ni hapo mpaka nikirudi. Sio unipigie pigie kelele mimi saa hizi hapa. Unataka nini sasa?
Fani mume wangu. Kweli 200? 200 kweli mume wangu? Ili hali ndani hamna chochote kile.
Mimi hapa nilipo sina hata 100. Nilishakwambia sina hata 100. Yaani uelewe. Narudia tena sina hata 100.
Sasa 200 inatosha nini?
Hivi mwanamke hivi kweli akili zipo kweli au pakti la sigara lililofunuliwa siri likapigwa mbili zikapanda juu nyingine zikabaki chini? Ina maana hiyo sio hela hiyo. Mimi nahangaika kwenda kupambana huko na kuachia 200 wewe unasema hiyo sio hela. Ah, sasa hivi sina hata 100.
Sina hata. Wewe mtindo wa kunifatafata tu, yani unatakaga unifatefate tu. Haya, ninunulie mdoli tuwe tunalea humu ndani. Wewe vipi bwana?
Najua kama ni pesa, lakini sasa humu ndani hamna kitu chochote kile. Naenda kununua dawa naumwa. Yaani nameza dawa naumwa sijala chochote kile kweli.
Yaani mgonjwa anaumwa bado anawaza kula. Hivi ushawahi kumuona mtu aliyozidiwa kweli akawaza kula kweli wewe? Ah, hiyo sijawahi kuona. Sasa mimi nakwambia hivi, utajua mwenyewe. Na wewe mimi ninavyoona yani wewe unapenda, yani kama unapenda kunifuatilia fuatilia sana au nikae humu ndani wote tuone kama tule hewa tu. Mimi nikitoka ndo naenda kufanya ramani za kupata hela. Sasa wewe asubuhi asubuhi unaniambia kula kula. Ah, nitafune mimi sasa.
Ndio. Umeenjoy?
Kwa hata kama nikisema sijaenjoy utafanya nini ikiwa tayari ushamaliza?
Hamna, napenda tu kujua kama umeenjoy. Maana mimi napenda kumfurahisha mtu. Sasa mpenzi wangu.
Kumbe.
Mm.
Haya.
Mm?
Haya, nimeenjoy.
Ah, basi sawa.
Mwenye mume na mchepuko na wanashare mastori na namba napeana, akitoka unikoli.
Ndio hivyo, kwa hata usiwaze. Usimuogope, unamuogopa na kuzidi nini? Hana lolote. Mimi niko zangu tu hapa nimetulia zangu mwenyewe na mchora tu. Kwa siku sio nyingi tutakuwa wote. Hana lolote hata sikutishe. Sasa unamuogopa nini? Yaani kanifika hapa nimemchoka huyu bwana. Ah. Hata usimuogope. Muda sio mrefu tutakuwa pamoja mpenzi wangu. Sijui kaenda zake wapi huko. Sasa hivi.
Aha. Kumbe sasa hivi ushaanza tabia za kimalaya malaya. Ina maana kumbe mimi nikitoka huku nyuma unapata muda wa kuwasiliana na wapumbavu wako. Umeanza lini kwanza hizi tabia za kimalaya malaya wewe?
Babu subiri kwanza. Kati ya mimi na nani malaya? Wewe ndo malaya. Kwa sababu toka ulivyonioa tu baba wewe, siku hizo mbili za kuenjoy mimi na wewe humu ndani.
Hata kama mimi ni malaya, hapa kakuleta shangazi yako hapa. Si ndio umekuleta mimi, mimi ndio mwanaume. Ndio nguzo.
Kwa hiyo kwa nguzo gani ya umeme au? Wewe mwanaume ti ni nguzo. Kwa nguzo gani? Lakini kutwa kufanya ufilangoto tu mtaani. Kwa hivyo mimi sijui mambo yako.
Hivi hicho kichwa au transformer?
Transform unaona kionaje?
Umeshafikia muda wa kuniambia mimi kwamba niache ufilangoto. Hapa kakuleta shangazi yako hapa. Yaani mimi kumbe bora ule upendo uliokuwa nakupa. Bora kumbe ningependa shisha tu kuliko wewe ng'ombe wewe.
Alafu subiri kwanza. Kabla sijasahau ng'ombe mwenyewe. Upendo? Upendo gani? Eti upendo gani ambao unauzungumzia hapa wewe? Wewe ufilangoto kuna ufanya huko nani mtaani, mimi kwa ofisi hujui. Kwani wewe labda nikuulize. Hayo mambo kwa nafanya dhambi siyawezi. Nafanya mara, yani naweza kufanya mara hizo. Alafu nilikuwa nimekaa zangu nimetulia humu ndani kwa sababu yani kuheshimu ndoa yangu pamoja na wewe. Ila sasa hivi babangu upendo hamna, heshima haipo. Tena labda nikwambie kitu kimoja. Mimi naona kwanza hapa nilipo nimeshachoka. Nachokushauri tu babangu, yani kila mtu aishi kwa amani. Naomba talaka yangu irudi nyumbani. Bila hivyo utakuwa unanisikia tu. Ukitoa tu mguu wako hapa, kiguna njia, mambo ya Msangeni wapi? Nakwambiaje tutashindana, mambo yatakuwa hivi moto moto. Utakufa na pressure mwanaume nakwambia. Mbona ukomesha? Naomba talaka yangu niondoke zangu nyumbani.
Wewe kumbe ni mgonjwa wa pumu alafu unaitaka riadha. Kweli nimeamini mchuma janga kula na kwao kuliko, yani bora ningekula na kwetu, bora ni, yani nile na wewe ng'ombe wewe tena hii simu lete.
We.
Mshenzi mkubwa wewe.
Kumbe unijui vizuri eh? Naomba simu yangu.
Kwa hiyo ulikuwa umekaa hapo umeshuka. Sasa nakuuliza we kunguni, unataka vita na mimi?
Kisasi cha ngono, watoto wa nje ya ndoa. Kisasi cha ngono, watu kulipiziana. Kisasi cha ngono, mke na mume ni vituko. Kisasi cha ngono, mwenye mume na mchepuko na wanashare mastori na namba napeana, akitoka unikoli. Mwenye mke hana maana, anaonekana mdoli. Watu wanakula nyama, yeye ndizi za mtoli. Uchonganishi na uongo ni kisasi cha ngono. Mapenzi ya mchongo ni kisasi cha ngono. Oh, kisasi cha ngono.